Akamwambia bwana, panda juu ya huu mti mnazi. Basi jamaa yule kupanda akampigwa risasi akaanguka chini pale, akawa amekufa. Katika historia kujaji tukaambiwa kwamba huyu alikuwa anamtaka mtoto wake aone binadamu anavyokufa.
SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.
Baada ya pale kuanguka yule jamaa chini, basi wakamchukua, wakambeba, wakamuingiza ndani. Sisi pale pale, kwa sababu wazungu wa Holland hawapendi kuona tendo lile, ikabidi wakaanza kuona kitu cha maajabu na kuanza kusema hii nini nini, shida ni tabu nini, sijui mambo mengi wa Kiingereza pale, kaongea na kikwao Kiholland sikijui. Baada ya mwisho ikabidi amwambie driver, pindua gari tuondoke. Akapindua gari tuondoka. Kuondoka tulienda kulala porini. Tuliingia sehemu kuna daraja, alafu kuna msitu. Ile gari tuliingiza porini, tukaanza kurudisha tena yale majani kusudi tujue watu kama kuna watu mapolini wameingia. Kwa hiyo pale tukapika chakula tukala, tulipomaliza pale kila mtu alilala sehemu yake anajua mwenyewe. Mimi mwenyewe niliacha gari nikaenda kulala sehemu pembeni na sleeping bag, maana ilibidi hamna tent, inabidi utumie sleeping bag. Kwa hiyo kama kuna mnyama kuna nini utajua wewe mwenyewe, lakini ukilala katika lile dude itakuwa inasaidia. Bahati nzuri mvua haikunyesha. Na kweli asubuhi tuliamka vizuri. Wa kwanza kuamka ilikuwa mimi, nikatengeneza breakfast pale tukanywa, tukamaliza, tukapiga gari moto, tukatoka nje ya barabara, tukarudisha majani vile vile, tukarudi zetu pale pale, tukaingia katika gate, tukaanza safari, tukafika camp, tukakaa. Tukaweka mama yetu vizuri, tukawa tuko salama. Lakini story kubwa kwamba ilikuwa ni ya huzuni kwamba kuona kwa nini watu wanafanya matukio makubwa ya kibinadamu ambayo hayastahili. Kwa hiyo wale walipata nao hii story ni kubwa sana katika maisha yao. Na hata waliporudi ofisini walibidi wamwambie yule bosi ambaye Gerard, wakamsimulia habari kwamba safari hii tumekuja, lakini tumekutana na matukio ambayo hatujapata kuyaona katika dunia. Pale tulilala kwa muda siku moja Kruger Park, siku ya pili yake kaenda kuangalia, nikapika chakula nikamaliza, tuliporudi pale tukapeki vitu vyetu tukaondoka. Lakini wakati naondoka kweli pale nilipata mshtuko mkubwa na homa kali sana mpaka nilipofika Zimbabwe. Nafikia mimi kwenye hema na kulala mpaka saa 12 siku ya pili yake nikapewa vidonge nikaa niko safi. Kutoka pale tuliwasafisha wageni wakapanda ndege wakaondoka, sisi tukapanda tukaenda moja kwa moja mpaka Nairobi. Sehemu moja inaitwa Wilson Port. Tukapokea wageni pale 22 wanafunzi wa shule, tukakaa nao camp, tukaondoka nao mpaka sehemu moja inaitwa Aruba Camp. Wakamaliza shughuli zao wakarudi nao wakasafiri, tukarudisha gari moja kwa moja mpaka sehemu moja inaitwa Tiwi Diana Lodge. Unapita Likoni na feri upande wa pili. Pale kidogo gari ilisumbua sumbua South Africa nini, yule mzungu akaona kwamba ile gari imeniletea short, aliniletea faida na kila kitu. Pale tukaachana nao kimkataba. Kabidi akaniambia, Frank, chukua gari nyingine uende South Africa. Nikamwambia siwezi kwenda South Africa tena kutokana na matendo ambayo tumeona katika safari hii na shida tuliyoipata ni kubwa. Sababu tulikuwa tuende Namibia, lakini Namibia tukwenda. Tumekata short safari tumeenda Zimbabwe. Kwa hiyo ni matishio ni makubwa. Kurudi hapa nakuta ngalawa yangu imevua vizuri sana, afu wavuvi wote nimekuta wamelewa. Namuuliza mdogo wangu ambaye ni marehemu, vipi? Kuna chochote ambacho umekiacha nyumbani labda kwa mama au wapi? Hakuna kilichofanyika. Mimi pale nilichukua hasira nikaiuza ile ngalawa. Nikaona bora nibaki na zana za kazi za kuvulia mwenyewe za kutembea kwa miguu kuliko kuwa tena na ngalawa, kwa sababu ishakuwa mbovu na hela ya kutengenezea tena nikopo sina, kusema kwamba haya mabao nitafanya hivi, nitatengeneza hivi, nitafanya hivi. Ikawa ni ngumu kwa sababu hela ilikuwa inatakiwa ni nyingi kidogo, na mimi nilikuwa nishafanya malengo mengine, kwa hiyo ikashindikana, nikaanza kuvua sasa na wenzangu bichi. Ndio nikaja sasa huku Mbweni JKT. Mbweni JKT tumeendelea na uvuvi, wakati huo bahari inavua kweli samaki sana, napiga samaki sana, sio kama kipindi cha sasa hivi ambayo maisha yamebadilika. Sababu bahari ilikuwa na nguvu kipindi cha kati, miaka ya kati kama mitatu miwili nyuma, na sasa hivi bahari imezidi kuwa na nguvu. Lakini nashukuru kwamba karne inazidi kubadilika, kwamba kidogo utulivu unakuja na mvua zinazonyesha hizi zinatupa ugumu wa kazi na mazingira, lakini yamebadilika sana, kwa sababu mazingira ya zamani ya ufuko ulikuwa uko mbali, sasa hivi ufuko uko karibu. Kwa hiyo tendo la uvuvi linakuwa ni gumu kwetu. Kwa hiyo kuna season ambao huwezi kupata samaki ambao unaweza kuwapata, kwa mfano kama msusa, lobster wengi huwezi kupata, hata wa crayfish huwezi kupata ambao ni kaa wale wekundu wa kijani huwezi kupata. Kwa hiyo mazingira kwa kifupi yameshakuwa magumu na bahari imeshabomoa sehemu zote. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kupata mavuvi kama ya prawns, lakini kwa high season. Lakini sasa prawns huwezi kupata kwa sababu kila siku watu wanatia nyavu, na prawns inabidi wasubiri kwa muda wa miezi 6 ndio mwanze kuvua. Lakini sasa kutokana na ukame wa maisha ya binadamu ndio hiyo tunapata shida sana. Prawns wanastahili kusubiriwa kwa sababu gani? Wanataka kukua, kwa sababu maji yanavyoingia na wale wanavyokuja. Kwa hiyo wanahitaji kukua. Yaani vile yale mayai na vimelea vinakuja msimu kama huu wa mvua.
Mazingira ya shule, mimi mazingira yangu ya shule yalikuwa ni mazuri sana, lakini kutokana na maisha yetu ya Kitanzania na mazingira ya Kitanzania na mfumo wa Kitanzania, kwa kweli sio mzuri kimaisha, kwa sababu shule mimi nilikuwa ni mtu mzuri sana darasani. Nisoma shule moja ya msingi inaitwa Mlamleni. Mlamleni ni sehemu ya Mbagala Kongowe, unashuka na basi alafu unaingia porini, ni mwendo wa lisali 1.5 mpaka ufike sehemu ambayo tulikuwa tunaishi sisi. Ni mazingira ya shida, na kule kulikopo na muhindi mmoja alikuwa anaitwa Amadi, ambaye babu yangu alikuwa ni mlinzi pale, kwa sababu alikuwa na mashamba, alikuwa na kuku, alikuwa na mang'ombe, alikuwa na minazi, alikuwa na yaani kila kitu unachokijua, na ni eneo kubwa kubwa sana, naweza kusema kama hii Mbweni yote hapa. Maisha ya zamani kwa kukua kwangu mimi, sababu nilikulia katika maisha ya shamba, kwa hiyo kitu njaa, shida nilikuwa sijui. Na kitu kilichonitelekeza sana ni mwalimu wangu, sababu mwalimu wangu alikuwa na kisasi na sisi, na ndio maana anasema kutokana na maisha yetu ya Kitanzania jinsi gani tulivyoishi, ndio maana tumekosa mengi au tumekosa kuendelea, na watu walikuwa na elimu kubwa kuweza kujiwezesha katika maisha yetu. Hicho kisasi ni kwamba sisi siku moja tuko shuleni, mwalimu alituonea nikiwa mimi na kakangu. Kwa hiyo mwalimu baada ya kunionea alinipiga mpaka kidole kikavimba. Ikabidi sisi tumpige mawe mwalimu. Kumpiga mawe mwalimu, ikabidi mama zetu akaja, na wao mama zetu hawakukubali, kwa nini wewe umemuonea huyu mtoto na kwa nini umewapiga na watoto wako sawa? Ikabidi wagombane na mama. Na yule mwalimu sasa kumbe alikuwa anafanya connection na mapenzi na mama, baada ya kuona yeye amekataliwa, kwa hiyo alibidi aweke kisasi kwetu sisi. Mwisho wa siku hata katika mitihani yetu aliiuza. Kipindi kile rushwa ni nyingi, aliwauzia watoto wengine ambao kama vile alivyowatumbua Magufuli, kwa sababu mtu anapelekwa shuleni lakini sio jina lake. Tendo zuri alikuwa alifanya Magufuli. Kwa upande wangu mimi nilifurahiwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe nishaonewa katika haki zile. Kwa sababu mimi katika mtihani wa mitihani yote nikitembea ni mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo baadaye alichukua watoto kumbe wa ndugu zake kutoka mkoani kwao Moshi, yale akauzia majina yetu sisi. Labda kipindi kile mimi ningeendelea na masomo yangu na mpaka sasa hivi niko katika, ningekuwa labda na kazi fulani. Mimi ndoto yangu ilikuwa nifanye kazi ambayo ningekuwa labda doctor, baadaye ningekuwa mwanajeshi mkubwa. Ndio kitu ambacho nilikuwa, kwa sababu kwenye tiba nilikuwa na bezi sana, kwa sababu katika masomo na vile vile katika mambo ya science, geography, hisabati, lugha nilikuwa ni mzuri sana. Kilimo sana vile vile nilikuwa ni mzuri, sababu nilikuwa na somo la kilimo lakini la vitendo. Somo la kilimo lilikuwa na vitendo shuleni kwetu, sababu kila kitu tulikuwa tunakifanya kwa darasani na kwa vitendo. Kwa hiyo tulikuwa naweza nikiangalia sasa hivi nyanya tulikuwa tunalima sisi na nyanya zinazotoka sasa hivi ni tofauti. Sisi tulikuwa tunatoa nyanya kubwa kama hiyo tomato. Ukipikia moja tu katika mboga linatosha. Alafu tulikuwa tunalima nyanya fulani zinaitwa tunguli, si tungule, ni kama hivi ndogo ndogo. Katika maisha kuna mfumo wa maisha ambao wewe binadamu inabidi ujiwekee. Moja, uwe mkweli wa nafsi yako. Na ndio kitu ambacho kimenisaidia sana mimi kutembea katika maisha. Sababu nimetembea sehemu nyingi na historia ni kubwa. Uwe mkweli wa maisha yako, na katika ukweli wako uondoe vitu vichafu. Vitu vichafu kama wizi, umalaya na mdomo umbea, kutoa kitu hapa kupeleka kule na kutoa pale kupeleka kule. Hivi vitu ni vibaya. Maswaiba baharini yapo. Mfano mfupi nilikuwa nakutolea mfano wangu mwenyewe. Ikiwa nimelala usiku, jamaa zangu wameenda baharini na mvua ikiwa inanyesha kama kipindi hichi hivi hivi, haina tofauti, nyavu za usiku wametega. Ilipofika usiku wamevua samaki mapema tu kwenye milango ya saa 4 naenda saa 5 usiku. Wamerudi, wamenipigia simu, nimefika pale kweli. Tuanze kuwatoa samaki katika nyavu, kwa sababu zile nyavu zina matundu, alafu wakinasa samaki ni kazi sana kutoa peke yako, ni shughuli, na samaki wale ni wengi, na mimi ndo nachukua wale samaki naenda kuwauza asubuhi. Bila hivyo nipigia simu, tumefika pale, tulikuwa watu watatu tunachambua samaki. Milango hiyo sasa tunakimbilia kwenye saa 5 sasa usiku. Toa samaki mmoja mmoja, aliporudi na mvua huko inanyesha, watoto tunatetemeka baridi. Kidogo tunasikia sauti za watu. Wanaondoka Silver Sands sasa upande wa Bahari Beach wanaenda huku kwenye hiyo mikoko kama wanaenda Kunduchi sasa. Jamaa yetu mmoja yeye ni mvutaji wa dawa zetu hizi bangi. Anasemaje, naenda kajisikia kwanza kujisaidia ghafla tu, oh, nataka niende kujisaidia. Kaambia lakini unasikia watu hawa wanaweza kuwa ni askari au sungusungu. Basi yeye kanyanyuka akasema mimi siwezi kwenda kule bila kuwasha dawa. Wale watu sasa wanakuja kwa karibu, lakini wale watu ni warefu. Tunasikia sauti akija tuwaona, ila tunaona vitu vyeupe basi hatujui. Na sehemu ni ile ile. Mara mwezi inawaka kwa mbali. Mbona watu hawaonekani? Yule jamaa akachukua magari kawasha. Sasa wale wako karibu Na yeye yes ndo anapita, wale wako kama mita 5 hivi, wamesikia ile harufu. Ni kosa kubwa, alimtandika.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.